Hello guys, I greet you all my fans. I greet you all. Yes, today I want to show you something very, very good. I want to show you something very, very good. See my chicks. They are all stand by looking at me. They think I want to give them again food. While the session is finished, I have given them first and second. Now they are all. See how they are. See what they are doing. You see them? You see them? You see them? Hey, they have finished all food. Now they are looking at me. I don't know what they want. What do they want? I want to show you something good. Others are here. But what I want to show you is this. My home farm. My home farm, and we have farm the maize and banana trees and avocado trees. I think you are seeing this, eh? My fan. Others are producing now. You see that banana is producing now. Yes. Now today I want to tell you about the importance of using this avocado leaves. Yes, I want to show you the importance of using avocado leaves. Have you seen this? This is avocado leaves. Have you seen? Yes. This is avocado leaves. Avocado leaves is used for different, it has a lot of, what can I say? It's very important for the human being, for the life of a human being. But me today, I want to tell you the importance of eating this avocado leaves. You see this one? You see me, I'm eating, eh? If you have a baby, son or daughter, your daughter or your son has a problem of blood, what can I say? If always your son or your daughter, amount of blood is dropping down. If your daughter or your son or yourself, amount of blood, always doctor tells you, oh, your blood is too down, your blood is too down, your blood is what? Go and use this medicine so that your blood could increase. You what and what. If that happens to you, use this one. You are boiling this one with water. Boil this one with water, and you drink every day. You drink morning, you drink afternoon, and you drink in the evening. This one will increase, your blood will increase rapidly. Yaani mapema sana damu yako itaongezeka. Haya majani ni mazuri sana, yanasaidia sana kuongeza damu, hasa kwa wale watu ambao wanapungukiwa damu. Kama una upungufu wa damu, unachemsha haya majani ya mparachichi. Kuna watu wana hilo tatizo tu naturally, toka amezaliwa hivyo, anakaa damu inapungua, damu inapungua, mara wampe dawa hizi, mara dawa hizi. Sasa usihangaike sana kutumia dawa, unachemsha haya majani ya mparachichi. Lakini tafuta majani ya mparachichi ambayo ni salama kwako. Usichukue tu kila majani. Umeona? Huu ni mparachichi. Nataka uangalie vizuri na uone majani yake. You see this one. Kwa hiyo unachemsha haya, unakunywa asubuhi glasi, mchana glasi, jioni, hivyo hivyo kulingana na muda wako tu. Cha msingi unywe kwa bidii. Unywe kwa bidii. Ukishakunywa kwa bidii, damu yako itaongezeka, utaenda hospitali, hiyo itakuwa ni historia. Kitu kama hicho hakitatokea kwako. Nataka nikusaidie tu katika hili today. But not only this, this is avocado. I want to tell you about what? About have you seen my outfit today? This is my outfit today. Just read here. What it is written here. Tanzania, the house of Tanzanite. Yes, I love my country very, very much.
I love my country very much. Now I want to show you. This is cassava leaves. This one is cassava leaves. I think you see. This is cassava leaves, cassava tree. This one also is very important for our life. It's very important, especially to we Africans, according to our traditions and customs. This one is very important. And this, I don't know in English we call what, but I know is mstafeli. Huu ni mstafeli huu. Nauona eh? Huu ni mstafeli huu. Umeona vizuri eh? Huu mstafeli ni dawa nzuri sana ya kansa. Inazuia lakini pia inatibu. Huu mstafeli, mimi ni muhanga wa kansa. Niliwahi kuja kuambia mara moja hapo, nilipata hiyo changamoto ya kansa na nikawaambia nimetibiwa Ocean Road kwa pesa nyingi sana, nimetumia dawa nyingi sana kutoka Ocean Road, ma chemotherapy nimetumia yani kibao kibao. But prayers delivered me. Prayers delivered me. But katika kusoma soma vitabu na kuongea na watu nikaja kupata kupewa hii dawa, na ndio maana nikaja kupanda nyumbani kwangu. Nikaambiwa huu ni dawa nzuri sana ya kansa, unazuia kansa lakini pia inatibu kansa. Unachofanya unakata haya majani ambayo haya ya mbele mbele haya mazuri mazuri haya, unakatakata haya majani vizuri. Ukishakata majani yako vizuri, unayaosha vizuri na maji salama. Unayaosha vizuri, ukishaosha vizuri kabisa majani yako unatafuna kama hivi. Unaona eh? Unatafuna kila siku, asubuhi jioni, asubuhi jioni, unatafuna unatafuna. Inazuia kansa. Unajua kansa haiambukizi, ila yote inampata. Kwa hiyo usije ukamkimbia mgonjwa wa kansa, oh, ataniambukiza, ataniambukiza. Kansa ni ugonjwa ambao hauambukizi, mtu tu unaupata from nowhere na kuangukia, na kuna varieties of cancer. So this is the medicine of cancer. Kwa hiyo ukipata wakati fulani, tafuta hii mbegu, panda nyumbani kwako ili kusaidia. Unatafuna tu kama rutini yako. Unatafuna na watoto wako pia unawafundisha kutafuna ili kuepukana na haya maradhi. Mimi ninayo hii minne nimepanda hii. Huu mstafeli nimepanda minne. Kuna huu hapa, kuna ule kule. Ule kule juu pale nafikiri mnauona. Majani yake yale juu yamepanda yale. Alafu kuna mwingine miwili ipo kule ng'ambo ile kule. So tumia mstafeli kuzuia kansa, tumia mparachichi ambao ndio huu hapa nimekuonyesheni ule pale. Majani yake ni dawa nzuri sana ya kuongeza damu kwa ajili ya familia yako, itakusaidia sana. Nitaka nikuonyeshe hiyo leo. See my outfit today. Nimevaa Tanzania, the house of Tanzanite. Yes. Kwa hiyo nataka nikwambie hivyo. Kesho nitakuletea somo linalohusiana na huu mti wa muhogo, cassava tree. Only cassava tree, but cassava leaf is a vegetable. Everyone knows that cassava leaves is the vegetable. We are using this, we are pounding this and cook it with maybe groundnuts, onion, tomato. We eat these leaves. But down there on the ground of this tree, we are having mihogo. We are having cassava itself, we are eating also. Then this tree, cassava tree, this one, this, I have touched it. You see this cassava tree. You see this one? This one is a good, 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 good prevention of some people who are always are happy to see others crying. This is the stick for them. Kwa hiyo kuna siku nitakuja nayo hiyo somo, nitakuelekeza vizuri sana na utafanya. Kama unapitia hizo challenge, utatumia huo mti, utakusaidia sana. Mti wa muhogo ambao umeupanda wewe mwenyewe. This is my cassava, my maize. I have just planted here, you see, from there down. Nimepanda mahindi hapa, unaona, na nimeweka hapa mbolea ya samadi. Sijaweka mbolea ya dukani, ni samadi tu. Huu ni upande wa mabanda ya kuku, lakini kuna upande ule kule nako utaenda kuona, utaona mazingira nao yamebadilika. Sasa tumepanda tu, Tumepanda mahindi, tumepanda maparachichi, tumepanda matunda mbalimbali, tumepanda vitu vingi. Tumepanda matopito, utaenda kuyaona wewe wakati mwingine. Basi tumia sana haya majani ya maparachichi kwa ajili ya kuongeza damu, lakini tumia sana majani ya mstafeli kutibu na kuzuia kansa. Majani ya mstafeli tunatafuna tu, lakini majani ya mparachichi tunachemsha kwenye maji, then maji yake ndo unakunywa, yanakusaidia sana kuongeza damu haraka haraka mno kuliko hata vile vidonge. Mimi nimetesti. Ukiona kitu nakuletea hapa ujue kabisa nimekifanyia kazi. Sikurupukagi. Sikurupukagi kabisa. Ukiona kitu nimekuletea hapa ujue I'm sure about it. So it was just this one I wanted to share with you this evening. Nafikiri mmeshawaona kuku wetu wanaendelea vizuri, wanakunywa chanjo sasa. Fuatilia somo la chanjo ili ukishaingiza vifaranga wako wasikuletee changamoto nyingi wakakuumiza kichwa. It's not a big deal. Yani sio kitu cha kukusumbua akili. Wewe fuatilia tu pale utaelewa vizuri. Then ask me question. If you like, ask me question, I will answer you. If you are facing some challenges, just don't hesitate to contact me. We will solve it. Yes, we will solve it. So karibuni sana. So unaona greenish yangu hapa. This is the village, life village. So life village, you have to cultivate different plants, food for food, maize, cassava, vegetables, fruits, everything you need to do it, because we are living in the village. We are not living on the city, we are living in the village. So we try so much to reduce expenses in life, kwa sababu vitu vingine tunalima. Mimi bustani nalima mboga mboga kama hivi, ndizi nalima mwenyewe, siwezi kwenda sokoni nikanunua ndizi au nikanunua sijui, kuna vitu vya kwenda kununua sokoni. Na sasa hivi nimeamua kulima mpunga, nataka niachane kabisa habari za kununua michele. Leo nanunua mchele mtamu, kesho nanunua mchele wa ajabu. So vinavyowezekana kulima wewe mwenyewe unalima tu. Yes. Vinavyowezekana kulima wewe mwenyewe unalima tu. I want to show you here. See my, you see that tree? Ule ni mkorosho ule. But kwenye mkorosho kule nimeweka na mapassion. Nimekuwekea na mapassion mazuri. Mapassion mazuri sana. Umeona huu mkorosho huu? Mkorosho huu unatoa makorosho, unatoa matunda, lakini pia unatuzalishia mapassion. I think you see. You see? So passions moves to the windows. Have you seen that? And they are producing effectively. Yanazaa kwa sana sana sana. Sasa ameingia mpaka madirishani. Madirisha ya kwenda jikoni yale yamejaa ma passion. Na mkorosho nao umestawi sana. Unaweza ukaona na wenyewe unazaa na una matunda. Tunakula matunda ya mkorosho yale matamu yale. Tunakula sana sana sana. Mimi nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. This is our village life. We are sharing the experience of village life here in Tanzania, Tinyange village. This is another mstafeli, which I told you before. It's the medicine of cancer. It treats and heals too. Kwa hiyo ukinywa mapema inazuia, ukitibu pia inatibu. Hii ni mstafeli. Kwa hiyo panda mstafeli nyumbani kwako. Haina miti mikubwa sana, hapana, miti yake midogo midogo. Hivi hapa karibu inaanza kuzaa. Na matunda yake ni matamu mno. Matunda yake pia ni dawa ya kansa. Yaani huu mti majani ni dawa na tunda lake pia ni dawa. Mstafeli. Kwa hiyo fanya juu chini upande nyumbani kwako. Hauwi mti mkubwa kama mkorosho, hapana. Vimti vyake vinakuwa vidogo vidogo hivi hivi na vinaanza kuzaa. Unaona bwana? Nataka tu nikuelekeze hivyo ili kwamba jua vitu vingine unafanya tu. This is Tanzania. Here in Tanzania, the house of Tanzanite. You see? See my maize. Corns.
Production. Cons Production. Ona mahindi sasa. Hapa hatujaweka mbolea, ni tumeweka samadi. Tumeweka samadi kwa kuwa tumepitisha pitisha palizi kidogo, tutaongeza samadi, hatutaweka mbolea ya dukani. Then inakuwa ndo imetoka. Na huu ni ule mkorosho wetu ambao una mparachichi. I have guava. Also, I have guava in my environment, and the guava is already started to produce fruits. And one day I will come here to tell you the importance of guava leaves in human being. Not in chickens, in human beings. What is the importance of guava's leaves to the human beings? I will come back to tell you. So nitakuja kukuelezea umuhimu wa majani ya mpera. Niliwahi kueleza umuhimu wa majani ya mpera kwa kuku, lakini sasa nitakuletea umuhimu wa majani ya mpera kwa binadamu na majani ya embe, majani ya muembe, mango leaves, nayo nitakuletea umuhimu wake kwa afya yako. Itakusaidia sana. Mimi nakupendeni sana jamani. Love you very much my people. See the color of the leaves. See the color. The color is so nice and attractive one. You see? For the ladies, for the women, for women, I want to show you something here. I want to show you something here. Have you seen this passion across the window? But here I have another plant just for ornaments. I planted this for ornaments, but also for what? For chickens, kwa kivuli kwa ajili ya kuku. Na kule pia nimepanda. Lakini sikujua kama hii pia ni dawa. One day a certain man came here and introduced this to me as a medicine. Anasema hii ni dawa nzuri sana ya uzazi kwa wanawake. Hii hapa. Sasa wewe iangalie vizuri majani yake, alafu kama uko kwako una come across with, then you will know. Anasema hii nzuri sana, it's very nice medicine for the women who has problem, who undergo problem of having babies. This is the mwarobaini. This is the treatment. I was not aware with this, but somebody came here and meet with this and introduced this to me. That this is not just ornament. This is the medicine and good medicine. It's very nice medicine. I told him, oh, so I thank you. Na mimi nimeambiwa, na mimi nakwambia na wewe. Ukiwa na majani kama haya, basi jua pia ni madawa, ni dawa ya kukusaidia mwanamke katika masuala mazima ya uzazi. Ni somo la siku nyingine pia. Mimi nawapenda sana. Enjoy the greenish in my house. Enjoy the greenish in my house. Guava is there. Have you seen those tree down there? That is guava trees. I will come back to you to tell you the importance of guava leaves to the human beings. I will come back to you a certain day, another day, the lesson for another day. Have you seen? My chicks are there jogging and fighting for themselves. I don't know because why are they fighting? Mimi sijui ni nini wanagombana, but najua majogoo na matemba wakiwa pamoja ni shida tu. So but for the food they are satisfied. Nawapenda sana. Tawatafuta kwa wakati mwingine. Endelea kutembelea chaneli yetu. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Hapa tunajifunza mambo mengi sana ya maisha, yanayohusiana na maisha, yanayohusiana na tiba za kuku, tiba za binadamu. Yaani mimi chochote kizuri nikikipata nitakuwa nakuleteeni, kwa sababu najua watu wanapitia magumu mengi sana. Watu wanapitia mambo magumu sana kwenye maisha. Kwa hiyo nikipata kitu kizuri mimi nakuleteeni. So hapa tutakuwa tunajifunza vitu vingi vinavyohusu maisha. And this is village life, my dear. Here at Nyange in Tanzania, the house of Tanzanite. At Nyange village. Karibuni sana. Should I say bye? Bye. Tutaonana jemeni, tutaonana. Penda sana. See the color of the leaves. You see?
Nice, eh? Bye, nawapenda sana. Usisahau kubonyeza hiyo button nyekundu, alafu click hiyo kengele, utakuwa umesha subscribe. Let us grow now, my people, let us grow. Ah, nawapenda sana. West Africa, one love. East Africa, one love. Hey, my cup is down now. West Africa, one love. East Africa, one love. Central Africa, one love. Where again? South Africa, one love. Yes, this is Tanzania, the house of Tanzanite. See this? You see this? Nawapenda sana. Bye.